Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa. Nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka popote duniani uliko, Mungu anayetenda Mito ya Baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo kokote uliko, pokea.
Na watoto wetu hata milele. Ndio maana Mungu wa neema kwamba mwaka huu umetufunulia kwamba tusiyakumbuke mambo ya kwanza wala tusiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, waenda kufanya lilo jipya, waenda kufanya njia hata jangwani, mito ya maji hata nyikani. Bwana, tunaamini ni neno ambalo Bwana tulipokea likatimizwe ndani ya maisha yetu, kama ulivyotufunulia mwaka jana kwamba tusilie wala macho yetu yasiwe machozi, maana ulijua mwaka huu utafanya njia hata jangwani, ile ahadi yako ya mwaka 2016 ya kutupa furaha iliyokamilika Bwana ikatimie. Maana Mungu wetu mwaka huu utafanya njia hapa na ukame Yesu Kristo. Kwa njia hiyo kama ulivyotuahidia mwaka 2015 ukapata kutustarehesha, tukaona kustareheshwa, tukaona nguvu za ufufuo zikitendeka ndani yetu. Kwa sababu mwaka huu waenda kufanya njia hata jangwani, ili Mungu kama ulivyosema mwaka 2014 mwaka wa kutushibisha kwa mema yote. Bwana ukatushibishe kwa mema yote, maana Mungu umesema utafanya njia hata jangwani ili litimie ile neno uliyotupa mwaka 2013 kwamba watupenda, tumekupenda, utatuokoa na kutupeleka palipo juu kwenye biashara zetu, kwenye huduma zetu, kwenye kazi zetu, ukatupeleka palipo juu kama ilivyosema mwaka 2012 ya kwamba kadi uruhusu mabaya makubwa tupate. Mwaka 2011 Mungu wa rehema utaenda kutupatia mema yote, maana hakuna gumu la kushinda. Utafanya njia hata jangwani ili mema uliyotuahidia Bwana akatimie. Maana umesikia maombi yetu mwaka 2011, ulisema umesikia maombi yetu, uko pamoja nasi. Baba, naamini kabisa hata mchana wa leo umesikia maombi ya watoto wako mahali hapa, kila mmoja wao Bwana ukawa pamoja naye, ukimpatia majibu kama ulivyosema mwaka 2010, mwaka wa kibali cha neema, kibali cha achilia, hakuna kuchukulia. Baba, nakushukuru hata sasa tunatembea ndani ya kibali chako, tunakuona Bwana kote kote, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, bali kwa kibali chako, ili tuseme it is over, tuseme it is over kwa kibali chako, tuseme it is over. Baba, nakushukuru, ni mchana mwingine tuko tayari kukusikia Bwana. Sema na kila mmoja wetu katika Yesu Kristo. Amen. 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 Hebu shangilia kwa makofi. Shangilia, shangilia kwa makofi. Naomba mwanga hapa. Nimejaribu kuchukua juu ya yote ambayo Mungu ametufunulia toka mwaka 2009 mpaka mwaka 2018. Shangilia kwa makofi. Watu pasipo maono wanaangamia, lakini mahali hapa kila mwaka Mungu wetu ametupa neno la kutuongoza na amethibitisha kila neno limethibitika kwa ishara na miujiza. Hebu shangilia kwa makofi. Nataka mchana wa leo tukubaliane na Mungu. Kikao tulianza Ijumaa, ilikuwa siku ya maombi. Nataka ujue kwamba ukimfanyia Mungu ibada, Roho Mtakatifu atakuonekania, atakuhudumia, atakuongoza, atakubariki, atakupigania.
Ibada, kwenye ibada ndiko kina Paulo walipokuwa wakifanya Mungu ibada, walipata kujua wito wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kabisa. Fanyia Bwana ibada, Mungu akuhurumie. Yesu ajifunue kwako, Roho Mtakatifu kwa akupe wito wako. Bwana asifiwe. Wamama leo umejaa hapa katikati ya kisiwaoni. Yohana anasema ni vizuri ukaendelea kukaa ndani yake, ili wakati wa kufunuliwa kwako uone ujasiri wa kumkaribia Yesu Kristo, vinginevyo itakuwa aibu. Wakati wa kufunuliwa Yesu Kristo kwako itakuwa aibu, maana utajisikia mapungufu, maana haupo wakati wa kumfanyia Mungu ibada. Bwana asifiwe. Tunaona kila wakati watu wa Mungu waliofanya ibada, ndipo mambo makubwa katika historia ya kanisa yalitokea. Yesu alipowaahidi wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu, waingoje ile ahadi. Haleluya! Walikuwa 500, walibaki 120, wakakaa wakimfanyia ibada pale Yerusalemu, hapa room. Bwana asifiwe. Pale hapa room, ukienda hapa room ya Yerusalemu, na mshukuru sana Mungu, inafanana kabisa na hapa room ya kwetu pale. Shangilia kwa makofi. Nikamtukuza Mungu sana kwenda Yerusalemu kuiona ile hapa room. Zile ngazi unazoziona ndio ngazi za kupandia kwenye upper room ya Yerusalemu, walipomgoja Yesu Kristo wajazwe kwa Roho Mtakatifu, wakimfanyia Mungu ibada. Bwana asifiwe wa Mungu. Penda kuwepo kwenye ibada. Roho Mtakatifu atamke neno juu ya maisha yako. Yesu Kristo alipotoka kwenye ibada ya ubatizo, ndipo Roho Mtakatifu akachukua nafasi yake na kwenda kuongoza kwenda nyikani, lakini akitoka kwenye ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo ambaye alishateuliwa na Mungu kubeba kazi yake Mungu, lakini haikuwa mpaka walipomfanyia Mungu ibada pale Antiokia, walipokusanyika mitume na walimu, ndipo Roho Mtakatifu watu wakifunga na kuomba, kama ambavyo nasi kwa neema ya Mungu tunao siku za kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Mito ya Baraka tunafunga na kuomba Saturdays every week. Shangilia kwa makofi. Mungu anajua mito ya Baraka tuna siku 7 za mfululizo wa kuomba na kufunga, na tuna siku kila moja siku za baki wako wanaowakilisha kanisa tunafunga kwa mnyororo. Shangilia kwa makofi. Nimesema masuala ya ibada kuwa za Mungu na kuanzishwa na Mungu na Mungu kuwakabidhi Wayahudi, na Wayahudi waliozibeba kama vile wakabidhi, na Mungu aliwaagiza wasibadilishe chochote katika siku zao zote za kuishi. Ndio maana hata Yesu alipokuja alizingatia ibada, alishiriki sikukuu zote za Wayahudi, alipenda kwenda kwenye sinagogi, maana Mungu aliwaagiza Wanaisraeli wasiache kwenda kumfanyia Mungu ibada. Huyu Yesu tunayemfuata hakuchagua ibada. Umenielewa? Ndio maana nataka watu wa Mto kama mchungaji, naona wale mashemasi hamuonekani kwenye ibada. Shemasi, wewe ni mtumishi ndani ya kanisa la Mungu, unatakiwa kuwepo siku ya ibada ili Yesu akafunuliwa. Usione aibu kwamba unachagua kufanya shughuli zako baada ya kumfanyia Mungu ibada. Usifanye hivyo. Umenielewa? Mashemasi ni watumishi nyumbani mwa Bwana kama walivyokaa mitume. Bwana asifiwe. Mwandishi mmoja anasema kukaa kwa mitume hakukaa kama kwa kawaida kwa washirika. Mitume ni watumishi wa Mungu, walikuwa wanakaa kuwaombea watu kanisani, walikuwa wanakaa kuwafundisha, walikuwa wanakaa kulihudumia kanisa. Walimu waliokuwa ibada hawakuwa wanafanya ibada za kama walimu walikuwemo kuwafundisha wa kanisa la Antiokia. Bwana asifiwe. Nasi kama watumishi wa Mungu, mashemasi, viongozi, wazee wa kanisa, viongozi wa ibada, hatimaye kila mshirika Mungu anakutaka ufanye Mungu ibada. Biblia inasema wewe ni mzao mteule. Hilo tu, ukishaokoka unaingia kwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa la Mungu takatifu, mtu wa miliki ya Mungu. Kwa hiyo unapaswa kumfanyia Mungu ibada. Umenielewa? Umenielewa? Hata popote mbele ya Yesu Kristo ni kiumbe Tangu leo ni mwalimu mzuri sana. Wakati anatufundisha pale alisema kama wewe unafundisha hupendi kutambua kazi za watumishi wenzio, hakuna atakayetambua kazi yako. Ni vizuri kutambua kazi ya watumishi wenzio. Bwana asifiwe. Anasema kama wewe kweli huwezi ukaenda kwenye ibada, kwenye maombi kwa sababu uko bize. Akasema kweli utakuwa uko bize kweli kweli, lakini anajiuliza utamshinda Daniel? Uko bize kumshinda Daniel? Alikuwa waziri mkuu, aliomba mara tatu. Umenielewa? Unaweza kusema kweli kazi zako zimefikia alipofika Daniel, ambaye kwa siku aliomba mara tatu, wewe siku nzima hutaki hata kuomba. Na sasa Jumatano, Ijumaa, wamama Jumanne, vijana Alhamisi, kwa ajili ya kujenga. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Yesu anarudi. Be careful. Tunapozungumzia kurudi kwa Yesu leo ni tofauti na tunapozungumzia kurudi kwa Yesu miaka mitatu iliyopita, hata miaka miwili iliyopita. Unanielewa? Hakuna tunazungumzia mito ya baraka kuwachangia Wayahudi warudi, kwa sababu hatukuwa na connection hiyo. Lakini kwa sababu ni wakati wa Yesu kurudi, Wayahudi waliosambaa lazima warudi. Tunatoa sadaka ya kuwaleta Wayahudi kwao. Shangilia kwa makofi. Kurudi kwa Wayahudi ni dalili kabisa kwamba tunaenda kuondoka, maana Yesu haji kutuchukua mpaka warudi hawa. Ndio wanasema tumesha kutoka Yerusalemu, na maandiko yanasema maana iko idadi ya mwisho ya watu wa mataifa ambao Mungu amekusudia. Idadi hiyo ikifikiwa, unanielewa? Watu wa mataifa